Kama 50-50 kwa namna ambavyo Juma Mgunda amepata hii nafasi, na changamoto kubwa sana kwa makocha wetu wazawa, hasa kwenye vilabu kama Simba, Yanga na Azam, ambao target zao pia zinakuwa kubwa kwenye kufanya vizuri kwenye michuano ambayo inasimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Eh.
Lakini pia Simba, Yanga na Azam kila mwanzoni mwa season, hawa ni watu ambao malengo yao ni pamoja na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa changamoto tuliyokuwa nayo ni karibu miaka 20 Dina ya hivi karibuni hatujawahi kuwa na kocha mzawa ambaye ametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Hatujawahi kuwa na kocha ambaye amefika labda hatua ya makundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika au group stage. Ukiachilia mbali hivi karibuni tuliona Namungo wakitinga kwenye hatua ya makundi, pamoja na kuwa njia ya wao kuweza kufika ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo viko nyuma. Kwa hiyo Mgunda ameipata nafasi, unaweza ukasema kwa maneno ya mtaani kama ya Ndondokela, imemwangukia tu, imetokeza Simba hawana kocha mkuu, wameamua kumchukua yeye, ndio wanajaribu kutazama possible option wajiokoe kwenye mechi mbili tatu, wakati wakimtafuta kocha mpya.
Mm. Mhm.
Ndio maana leo hii Ahmed Ally anasema mchakato sasa wanausitisha Simba wa kumsaka kocha mpya, ni kwa sababu kocha Mgunda ameenda na ameperform. Maana yake kama asinge perform Simba ungemleta kocha mpya. Kwa hiyo bado makocha wetu wazawa hawajatengeneza imani ya kuaminika moja kwa moja.
Mm.
Labda kwa Juma Mgunda kama atakwenda all the way na kuwapa Simba kikombe. Unajua mafanikio kwenye mchezo wa mpira wa miguu namba moja ni vikombe. Kama anaweza kashinda taji la ligi kuu, akawapa taji la FA, akafanya vizuri kwenye michuano mikubwa hii barani Afrika, anaweza akajihakikishia pale, labda na wengine wajaribu kuteki riski, kwa sababu huwezi ukamchukua kocha ambaye wakati mwingine hauna uhakika, yaani na yeye anaenda kujifunza kwenye michuano ya kimataifa.
Mm.
Hiyo ndio changamoto ya makocha wetu wazawa.
Sasa baada ya kusema haya unavyoona Oscar, mkataba upo?
Mkataba utakuja, mkataba utakuja, lakini bado mwalimu Juma Mgunda analazimika kuendelea kupambana, kwa sababu so far unaweza ukafikiri kama ana mafanikio, lakini ukiuliza mafanikio ni yapi, utasema ni kuwafunga tu wa Angola.
Ehe. Mm. Mm.
Kuwafunga wa Angola sio story kubwa kwa Simba. Simba amefika robo fainali ya Champions League na bado watu wanataka kumuona akienda nusu fainali.
Mm.
Simba anataka kutetea ubingwa ambao ameupoteza msimu uliopita. Kwa hiyo ili kukaunti kama mafanikio, unaweza ukasema ni mwanzo mzuri kwa kocha Juma Mgunda, lakini bado sio mafanikio ya kutamba.
Mm.
Simba anahitaji kwenda kutetea kurejesha ubingwa ambao ameupoteza, hatua ya ligi kuu Tanzania bara, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, aqualify aende group stage, aende robo finali na pengine hatua za juu zaidi. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, lakini bado huwezi kucount kama ni mafanikio makubwa ya kuanza kuyapigia debe sasa
Kwa mujibu wa Ahmed Ally ni kwamba hawatafuti tena kocha kutoka nje, watabaki na Mgunda, si ndio?
kabisa. Ndio
Mi naiwaza tu mechi itakayokuja hapo ya Simba na Yanga hivi karibuni. Yanga wakimfunga Simba itakuwaje?
hiyo
Tarehe 23.
Eh?
nayo ni probability hiyo tarehe 23, kwa sababu huku nyuma kidogo nakumbuka Yanga waliwahi kuwa na kocha Ene Brands, mmoja kati ya makocha bora kabisa wa Kiholanzi walikuwa naye pale, aliwapa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Mm.
Wakati wanaelekea kwenye season mpya, kukawa kuna mechi ikapewa jina la Mtani Jembe, ambao wanakutana Simba na Yanga, walikuwa na mdhamini huko wao.
Mm.
Walipoenda kwenye hiyo mechi, Yanga akapasuka.
Mm.
Pamoja na kuwa Ene Brands alitoka kuwapa ubingwa, alifukuzwa baada ya kufungwa kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ni kombe lingine kwenye mpira wa Kitanzania.
Ina mihemko sana.
Na Simba hivi karibuni, karibu season mbili, hajamfunga Yanga kwenye ligi. Kwa nafikiri ni wakati wa Juma Mgunda kuweka powerful statement kwa Young Africans.
Mm-hmm. Maana hiyo siku ni siku kesho kutwa tu hapo.
Ni hapo tu.
Simba akipasuliwa Ahmed Ally atasema tena hivi hivi alivyosema.
Bado siku 10 tu.
Lakini Simba anaweza kumpasua pia mtu
Ah, tusubirie.
kabisa. Simba anaweza akapasuka awamu hii na Juma Mgunda.
Basi